Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa maana ya kwamba kuna wale watoto ambao wana vitu wanavirithi kutoka kwa wazazi wao. Ni watoto wachache sana ambao huwa wanakuja na vitu vyao unique. Yaani ni kwamba akizaliwa, atakapokuwa mkubwa, jinsi unavyomuona anaendelea kukua, unaona kabisa kuna vitu ambavyo hajavichukua kwa baba, hajavichukua kwa mama wala kwa ndugu zake, ila kuna kitu ambacho anacho yeye. Yeye ndo atarithisha hivyo vizazi vyake, kwa maana ya kwamba atarithisha watoto wake atakaowazaa yeye na familia yake atakaoizalisha yeye. Haya mambo yapo, lakini wengi wao huwa vitu ni vya kurithi, kama baba na mama, kama baba ni mwimbaji ama ni dansa, kama ni nini, yeye utakuta kama yani ni kwamba kuna vitu ambavyo mtoto naye anakuwa anavirithi. Sasa hiki jambo tumeliona kwa Princess Tiffah ama Tiffah. Ni mtoto ambaye jinsi anavyoendelea kukua unaona kabisa ni mtoto ambaye kuna vitu ambavyo anavichukua au amevirithi kutoka kwa baba yake, lakini pia na kwa mama yake. Sasa hii imekuwa ni jambo ambalo watu wengi sana wanapenda kumfuatilia Tiffah kuona ni kitu gani ambacho anakifanya kila siku. Na mimi hapa nimekusogezea story fulani hivi kuhusiana na watu ati wanasema kwamba vitu anavyovifanya Tiffah sio kwamba anapenda, ati mama yake ndo anamlazimisha kufanya hivyo. Jamani, wakati huyu mtoto tangu anavyoanza kukua unamuona kabisa Tiffah ni mtoto wa aina gani. Na ndio maana wazazi wengi huwa tunashauriwa au wanashauriwa kwamba umwangalie mtoto wako yani tangu unaanza kunanilia, tangu anavyokuwa mdogo, anavyokuwa, unatakiwa umchunguze kwamba ni kitu gani ambacho anakipenda zaidi ili uende kumkuza kupitia hicho. Kama ni kibaya unaona kabisa ana ile anapenda udokozi sijui ni hivyo, ndo unaweza ukafanya nini? Unaweza ukamzuia kabla hajakuwa. Lakini kuna yale mambo kama mtu anapenda kucheza, anapenda kuimba, unaona? Ni vitu ambavyo unatakiwa kumraise up kupitia hivyo, unatakiwa umkuze kupitia hivyo, kwa sababu kucheza sidhani kama ni kitu kibaya kuwa dansa. Lakini pia sidhani kama kuimba ni kitu kibaya. Labda tu wewe mzazi uamue kwamba mwanangu nataka specialize kwenye nyimbo gani zaidi, unaona? Lakini mtu kama passion yako ni mziki, of course utakuwa unapenda kusikiliza kila aina ya nyimbo, ila tu kwenye kuimba ndo unaweza ukachagua kutokana na familia unayoitaka. Sababu kuna wazazi wengine wapo kiroho zaidi na hawapendi kuwaona watoto wao wanaimba bongo flavor hata kama wanaweza kuimba na wanapenda kuimba. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kwa maisha ya Tiffah tunaona kabisa kwamba anapenda kuimba, lakini pia anapenda kucheza. Mara nyingi sana video zake ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa unamuona anacheza, kama sio kucheza basi anaimba, lakini pia anaweza kuwa motivation speaker. Yaani anapenda sana kuongea, na akiongea lazima ugain, lazima upate point katika maongezi yake. Ikiwa ni mtoto wa miaka 5 sasa hivi anafanya mambo makubwa kama hayo, je, miaka hiyo inavyozidi kwenda au kwenye ukubwa wake atakuwa vipi? Na ndio maana watu wengi sana account yake Tiffah ilipopotea, yani nahisi wengine walikonda, kwa sababu wengine hawawezi vile kukaa dakika ngapi bila kutembelea account ya Tiffah kumuona anafanya nini. Lakini pia hii imekuwa kwa Mama Dangote, mara nyingi sana napenda kumposti Tiffah kutokana na vituko ama mambo ambayo anayafanya. Mbali na hivyo, Tiffah vile vile ni mpishi, anapenda sana kupika. Siku za hivi karibuni nimeona pia kuna nanili aliposti Insta story kwamba alikuwa anapika na anaeleza watu, yani alikuwa anakatakata vile, alafu amevaa vizuri, unaona kabisa ni mavazi ya jikoni, kichwani kajifunika, unaona kabisa kwamba tunashauriwa ukiwa jikoni mtu ufunike nywele zako, uvae yale mavazi kabisa, yani uko jikoni. Kwa hiyo alikuwa anakatakata pale, unaona kabisa kwamba anashika vizuri kile kisu, anakata vizuri nyanya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anapenda kupika. Lakini pia kwa baba yake amerithi kucheza, amerithi kuimba. Na sasa Mama Dangote bana ameposti picha ya huyo mjukuu wake Tiffah. Kama unavyofahamu ni kipenzi cha Mama Dangote na anakapenda sana, mpaka wengine wanasema Tiffah amefanana na Mama Dangote ama amefanana na bibi yake. Sasa ameposti hiyo video clip ikionyesha kwamba Tiffah anacheza na anaenda vile vile kama biti linavyomtuma aende. Yaani ni kwamba biti linapiga hivi, muziki unapiga hivi, na yeye anacheza mule mule, unajua vile. Akaandika kumekucha Tandale. Watu wengi sana walipenda Tiffah alivyocheza. Hata mimi kwenye kusema kweli nimeiplay na iplay mara kwa mara kuiangalia kwa sababu ni amecheza vizuri. Sasa kuna mmoja eti amecomment akasema malezi ni kitu muhimu sana kwenye ukuaji wa mtoto. God forbid. Sidhani kama anafanya haya yote kwa akili yake. Yeye amemaanisha kwamba malezi anayoyapata huyu mtoto kutoka kwa mama yake ni mabaya, kwamba inakuwaje mtoto anamfundisha kucheza. Ndicho alichokifahamu, ndicho alichokimaanisha. Kwa sababu huko mwishoni amemalizia kwa kusema sidhani kama anayafanya haya yote Tiffah kwa akili yake, akimaanisha kwamba anatumwa na mama yake. Yaani mama yake anamwambia fanya hivi, fanya hivi, wakati huyu ni mtoto. Unajua mtu kama hawezi kucheza huwezi kumfundisha kwamba cheza hivi sijui nini. Mtu ambaye Ngoja nikwambie kitu, mtu ambaye yuko na passion ya kitu fulani katika mind yake au the way alivyoumbwa ama hivyo katika ukuaji, unamwona kabisa yuko anapenda kitu hiki na anakiweza. Huyo mtu hata kama ukimwekea beat hapo, hata kama hujamuelekeza step, hujamuelekeza style za kucheza, yeye anacheza kulingana na muondoko wa lile beat ama kulingana na muondoko wa ule mziki. Na hata kama mtu ana passion ya kuimba na kipaji cha kuimba, hata kama hujampa maneno ya kuimba, akisikia tu beat anaingizia maneno yake, kwa sababu iko ni kitu ambacho kiko damuni na anaweza. Kwa hiyo sidhani kama eti mama yake na Tiffah ambaye ni Zari anakaa kabisa anamwekea mziki mwanae anamwambia cheza hivi, cheza hivi. Yaani ni kwamba Tiffah anasikiliza alafu anacheza kulingana na kile kitu, kwa sababu iko kitu kiko damuni, na hiki kitu si mara ya kwanza kukifanya Tiffah. Mara nyingi sana anafanya, unamwona na video nyingi sana. Ni vile tu kwa kuwa anamchukua mama yake, yani vile zile video, ndio maana watu wengi sana wanasema, ndio maana kuna watu wanasema kwamba huenda mama yake ndio anamwambia fanya hivi, fanya hivi. Lakini mimi sidhani. Huenda yeye anapenda iko kitu, mama akasema, mama anaona, ngoja nimrekodi hiki kitu. Baadaye akikua kitazidi kunanilia. Lakini pia na mama yake pia anapenda vile ambavyo huenda anapenda jinsi ambavyo Tiffah anavyo, yani alivyo, vitu ambavyo anavyo. Kwa sababu kama baba ni dansa, alafu mtoto akaja kuwa ni dansa, sidhani kama yeye Zari hata kama hapendi, sidhani kama anaweza kumzuia, kwa sababu baba ni mtu wa aina hiyo. Lakini vile vile dansa sio kitu kibaya, sio uhuni wala sio wizi wala sio uchokora. Dansa ni kitu kizuri na ukikifanyia kazi unaweza ukapata pesa kupitia dansa. Kuimba pia, upishi. Kwa hiyo sijaelewa ni kwa nini amesema hivyo kwamba malezi ni kila kitu ni kitu muhimu sana katika ukuaji wa mtoto. Yeye anahisi huyo mtoto amelelewa vibaya ama ni vipi? Lakini pia anahisi zazi ni wanafundisha kufanya hivi ama ni vipi? Na hata kama anafundisha, mbona si kitu kibaya? Anyway, kuna huyu kwa sababu hapo ni kwamba amecheza tu vizuri, hajakata mauno, hajafanya nini. Yaani ni kawaida sana jinsi alivyocheza Tiffah. So wengine wakacomment wakamwambia aache wivu huyu jamaa aliyesema hivi. Yaani mwingine akasema wewe lea wako utakavyo, usipangie wengine. Yaani kama una watoto walee wako vile ambavyo nataka, usipangie maisha wengine kwamba unamfundisha mtu mlee hivi mtoto wako, who are you by the way. Mwingine akasema nimeangalia picha yako nimebaki nacheka tu. Yaani umemwangalia huyu jamaa aliye comment hapa. Alafu ukimwangalia na hata mimi nimepitia kwenye Instagram page yake huyu jamaa hana picha hata moja. Ni hiyo tu inaonekana hapo kwenye profile. Anafahamika kwa jina la Perispe. Yaani ni kwamba picha tu ya ajabu ajabu ndio iko hapa, afu ana comment kitu kama hiko. Huyu akamwambia nimeangalia picha yako nimebaki nacheka kwa sababu haukupaswa kuzungumza kitu chochote by the way. Huyu mwingine akasema no way, ni ukweli. Yes, yeye sasa ndo akawajibu watu akamwambia no way, ni ukweli. Yaani hata kama minange ila huo ndo ukweli. Huyu mwingine akamwambia embu bwana muache mtoto acheze. Huyu mwingine akasema ni talent yake. Mwingine akasema hayakuhusu. Mwingine akamwambia wivu huo sasa mwe. Mwingine akasema Watanzania wengi mmekariri sana maisha na ni kweli kabisa. Mwingine akamwambia very true, there is a problem. Huyu naye anamsupport huyu Perispe baada ya kusema kwamba kuna sehemu hapo yani haiko sawa. Lakini wengi wamesema kwamba wamemwambia Tiffah huyu na Baby Taraji yani akili zao ni sawa, kwamba akikaa na Baby Taraji ama akikaa na Taraji nyumba moja itakuwa raha sana, kwa sababu Taraji anayezungumziwa hapa ni mtoto wa Esma. Kama unavyomjua mtoto wa Esma, naye anapenda sana kucheza, anapenda sana kuimba, yani anapenda sana kucheza yeye, yani anapenda kitu kiko damuni. Na ndio maana anamwambia huyu Tiffah ukikaa na binamu yako ambaye ni mtoto wa Esma yule Taraji, mambo yataenda barabara. Huyu akacomment akasema huyu angekaa nyumba moja na Taraji ingekuwa raha, akaweka viemoji vya nini vya kucheka. Mwingine akacomment akasema Pure Tandale, mwingine akasema Tiffah ya Mama Dangote. Mwingine akacomment akasema akikutana na Baby Taraji wa kuache litafanyika jambo lao kubwa tu, akacheka. Ni vile hawa, yani ni vile ambavyo wote wanapenda kucheza, alafu ukizingatia wote ni wadogo, unaona kwamba yani wakikaa kuna jambo lao litafanyika, wanaweza kasikia beat wakatunga step zao hapo na wakafanya wonders, kwa sababu wote wanapenda kucheza. Mwingine akasema sio kwa moto huu, na anamwambia Tiffah sio kwa moto huu. Lakini mwingine akasema katoto kamekua. Huyu mwingine akasema Tiffah na Taraji wakali sana. Mwingine akacomment akasema utakuja kumfunika, atakuja kumfunika Zuchu. Yani wanamwambia vile kwamba yani Tiffah jinsi anavyokuja kwa kasi atakuja kumfunika Zuchu. Sasa vile mpaka Tiffah awe kama Zuchu, sijui Zuchu ipoje. Anyway, huyu mwingine akasema haha, wajukuu, kajukuu kabibi mrembo kama bibi yake, hongera Bi Sandra. Mwingine akamwambia kumekucha kweli Mama Dangote. Huyu anasema pacha wa Bi Sandra. Mwingine akasema namuona Tiffah, hongera mama. Kwa hiyo comment ziko hivyo. Mwingine akasema nampenda Tiffah sana, she is little princess, video zake kwa kweli zinatoa stress. Sasa unaweza kuta mtoto same age, huo wimbo angekata uno mpaka ukashangaa huyo mtoto, ama alichomaanisha kwamba Tiffah anampenda sana, video zake nyingi sana, video zake huwa zinatoa stress. Yani huyu inaelekea ni shabiki mkubwa sana wa Tiffah.
Anapenda hizi video zake anazozipost, lakini pia zinamtoa stress. Na yeye kwake ameona hii ameicheza kawaida tu, na light kama angekuta mtoto mwingine ambaye ana umri kama huo alafu akitaa kitaa tu hayo mauno yake angeyakata, sio ya nchi hii. Ila huyu mtoto amecheza vizuri, hajakata mauno wala video yake sio kwamba amevunja maadili. Lakini mwingine akasema they really wants let the Kenya be taken to his father, yani ni kwamba amempenda, anasema mbwa wa Kenya ngoja tumchukue kwa baba yake. Mwingine akasema Tiffah Dangote, lakini pia comment nyingi sana umeonekana kupendezwa na the way Tiffah anavyoishi na kwa namna moja ama nyingine. Ila ni huyu tu aliyesema kwamba sijui malezi na kitu gani, kwamba sidhani kama ameyafanya haya kwa akili yake, kwamba mama amechochea kufanya hivyo. Wewe unahisi Zari anamlea mtoto katika mazingira mabaya, kwamba hivi anavyovifanya hastahili kuvifanya katika age hiyo, au anamkuza katika vile vitu ambavyo anavipenda? Sijui kwako mtazamo wako ni upi, nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.